Wewe swali.
Uko vizuri?
Mimi niko bomba kama jana na juzi ndugu yangu. Mimi kama unavyoniona kama mwanajeshi ndugu yangu, mwanajeshi anahitaji kujipanga.
Ujasiri umeutoa wapi?
Ujasiri si nchi ya kwetu hii. Ukiwa Mtanzania lazima utembee kwa ujasiri nchi ya kwetu. Kwa nini nitembee kwa kinyonge ndugu yangu? Unaona bana. Mimi niko bomba ndugu yangu kama jana na juzi, na kwa nini sijiamini? Na wakati mimi ni dereva kwenye ligi kuu na waongoza hawa mabwana, kama wataki wakataa wapa. Nani dereva kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi? Si mimi dereva. Hata kwa nini sitembee kwa kujidai na kujimwambafai na wakati mimi naongoza ligi ndugu yangu? Bwana harusi yuko wapi? Mimi dereva muda wote kwenye mtaro, kwenye makorongo naweza kumpeleka. Mimi ndo mwamba fai katika ligi kuu Tanzania bara. Unaona bana, watakukuluka takukuluka takukuluka pale jo pakuti. Kwa ndio maana unakuta muda wote mimi natabasamu tabasamu na jimwamba fai na furahi. Unaona bana, kwa hizi kelele za muda, yani hizi kelele sasa na mvua zile za kwenye mabati, yani unasikia wa, lakini hamna mvua, sio mbali.
Kitu gani kimekufanya leo hadi ukaja hapa? Watu walitegemea kwamba watani hawatokuja.
Nani?
Wanauliza kwa nini wewe umekuja hapa wakati game ya Simba?
Simba na timu ya nani? Game ya Simba. Unajua hawa ni watani zetu na walikuwa wanasema anapila sijui biliani. Sasa nikuja kushuhudia, maana katikati hapo nilikuwa nasikia kutoka pila biliani limeshatoka sasa, anasema anakula mchele ule mweupe. Sasa nimekuja hapa sijaona mchele mweupe bali mimaji tu sasa hivi iliweza kuwa safe. Unaona bana? Kwa bila mimaji bwana tungeshuhudia wale mabwana soka. Sasa ngoja niwashukuru basi, tuseme hivi, niwashukuru mechi leo wamemaliza. Sasa basi waende kule wanakokwenda kurudiana, watakwenda kukutana uwanja ambao mkavu hauna mimaji wala matope. Unaona bana? Kwa mimi nitishi ndugu yangu, hizi kelele tu za muda ndugu yangu.
Mimi nirudie tena. Tarehe 11 vipi? Maana wanakuambia watakuchapa nyingi.
Nani tarehe 11 kwa mpira ambao nimeuona leo, Simba kwangu mimi anavyofika.
Zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.